Details ziko wazi. Chukua 30, toa 22, hiyo pamoja wameongopa, toa 22. Si unapata makombe 8. Ndio alomzidi Simba, si ndio? Twende kwenye nini? Kwenye kombe la Muungano, Simba amemzidi Yanga mara 3. Twende kwenye kombe la Afrika Mashariki na Kati, Simba amemzidi Yanga mara 2. Twende kwenye Edex Cup, Simba amemzidi Yanga mara 3. Twende kwenye Tusker, Simba ana ngapi? Amemzidi Yanga mara 2. Twende kwenye Mapinduzi, Simba amemzidi Yanga tena mara ngapi? Mara 2. Twende kwenye Mtani Jembe, zote mbili amechukua Simba. Hem, jumlisha hizi zote.
2, 5, 8.
10, 14. 14 ukitoa 8 unabakia ngapi? Simba anabakia na makombe 6.
Kwa Simba namdai.
Lakini unaambiwa Yanga na makombe mengi kuliko Simba.
Kwa nini inafanyika hivi?
Mimi sijui. Ukizungumza nani alomfunga mwenzie mara nyingi, utaambua Yanga ndo amemfunga Simba mara nyingi. Samuel usiweze nikafanya nini nikabisha, kwa sababu wao ni kigoli kimoja, kimoja, kimoja. Kimipango mipango. Lakini swala na kuna miaka Yanga alikaa tangu Dalali awe mwenyekiti hajawahi kufungwa na Yanga.
Juzi kafungwa hizi juzi.
Umeelewa? Sio kiongozi, sio mwenyekiti. Kwani ni mwenyekiti?
Uliambia mechi mmemkabidhi mzee.
Sio mwenyekiti, sema yeye ni mzee.
Akiwa mwenyekiti.
Amerudishwa kwenye baraza la wazee akiwa mwenyekiti, Dalali hajawahi kufungwa na Yanga. Na watu wakashindwa kunielewa. Umeelewa? Akiwa mwenyekiti Dalali hajawahi kufungwa na Yanga. Amiri Bamchawi akiwa mwenyekiti hajawahi kufungwa na Yanga. Lakini mpaka leo unaambiwa Yanga amemzidi Simba kufanya nini? Umeelewa?
Bwana, huu ni ubao ambao bwana mwalimu wa zamu.
Kwa hiyo kikubwa, Yani wewe mtu yote, mtu wa mpira anatakiwa ajiongeze.
GB.
Chukua mara 30 ya Yanga aliyochukua ubingwa mara 30, jumlisha mara 22 ya Simba, hesabu ndogo tu. Utapata 50 na ngapi? 52. Jumlisha na vilabu vingine vilivyochukua, ambao mimi hapa tumepiga hesabu ya kawaida. Mimi nawajua ni 13, lakini wana Yanga wenyewe wanasema ni 11. Chukua huko, hata ukisema uchukue 10, ukijumlisha unapata 62. 62 jumlisha na ligi imeanza mwaka gani? 65. Utapata ngapi? Utapata 24. Tena 24 bado, maana yake utakuwa uchukue 23. 24 ligi zinaendelea. Ulitakiwa upate 23.
Bwana, mimi ni mkaguzi tu wa mahesabu, nimechukua.
Na hizo timu na hapa angalizo, wengi historia ya mpira hawajui. Kuna Cosmopolitan, kuna Coast, kuna Tumbaku, kuna Tukuyu, kuna Mtibwa mara 2, saba hizo. Kuna Azam 8. Umeelewa? Kuna Tukuyu Fresh 9. Umeelewa? Kuna nani wao? Cosmopolitan 10. Haya, kuna 11 au nani? Kuna Majimaji. Umeelewa? Wote hao walichukua ubingwa. Sasa chukua hizi jumlisha na za 30 za Simba, za Yanga, chukua na 22 za Simba, hebu tu compile jumlisha. Alafu jumlisha na mwaka ulioanza ligi tunapata mwaka 23, maana 24 bado ndo unaendelea, bingwa hajulikani. Tunapata 23 msimu tuliomaliza.
Haiji.
Haiji sasa ndo tujiulize hizi takwimu hao wametoa wapi? Na kuna mwaka ligi haikuchezwa, unakumbuka?
Ilisimama wakati nataka kubadilisha mfumo kutoka mfumo wa zamani kuja mfumo mpya.
Mfumo mpya. Na kuna mwaka mwingine kulikuwa na vita ya Uganda, ligi haikuchezwa, ligi ilisimama. Yaani kuna vitu vingi sana, takwimu za uongo hizi. Tatizo watoto wa sasa hivi wanategemea Google, na Google ni watu wanaoingiza data. Google ni mtu. Yaani wewe ukienda ukiona unaenda unapiga Google. Zile data unazikula, sio Mungu ndo kaweka mle. Zile sio natural creation. Zile ni man made features ambazo zinatengenezwa na watu. Hii ni mitandao ya watu. Kwa hiyo unafungua Google unafeed data zako. Hata mimi GB naweza nikaingiza data zangu. Sasa hivi mimi ukini Google si unaona inatokea. Ukigoogle GB 64 zinakuja. Kwa hiyo mimi mle nimefanya. Si nyie ndo mmeniingiza, si ndio? Nyinyi ndo mmeweka mle ndani kwamba bwana
Inawezekana sio sahihi.
Inawezekana ikawa sio sahihi. Kwa hiyo data zinatengenezwa na watu. Kwa hiyo hao watu waliamua kuifavor hii timu ya nchi. Kwa sababu Yanga kipindi na hizi data zilikuja baada ya Yanga kukosa ubingwa, wakajiita mabingwa wa kihistoria. Maana hawa wakiwa ubingwa umepotea wanajiita mabingwa wa kihistoria. Wakiwa hawana hela wanajiita wao nani? Timu ya wananchi, ili wapate kufanya nini? Kuchangiwa. Umeelewa? Wakiwa na hela wanakwambia timu ya GSM. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana hizi takwimu zinatakiwa wewe ongeza, jiongeze. Umeelewa? Mimi nilijiongeza, mimi nilipiga mahesabu mbele za watu. Nikajiuliza, hivi kweli Yanga mara 30, Simba mara 22. Ina maana ukichukua 30 ukijumlisha 22 unapata 52. 52 ukienda kujumlisha na 65.
Maana yake unapata miaka mingapi? Sawa? 1965 jumlisha 52 za watu wawili tu. Unapata hapa 7, 1, hapa unapata 20. Unapata 2010 na ngapi? 17. Achukua 20, 23. Tutoe 20, 10 na ngapi? 17. Tuone tunabakia na miaka mingapi? 13, 13 toa 7, tunapata 6. Ina maana timu zilizobakia zilizochukua zote ni 6. Sasa 6 hizi mtoe Mtibwa mara 2, mtoe Azam mara 1, mlete Coast, mlete Tukuyu. Ina maana unataka kuniambia hizi zimeisha. Kwa hiyo wengine wote hawajachukua, Cosmo hajachukua, watu wengine wote hawajachukua. Sasa ni akili ya kawaida. Lakini nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kujiongeza na kuwahoji watu maswali. Maana mkiingia TFF si kuwaulizeni hili swala, ligi ilianza mwaka gani?
Kuja.
Hapo tunaomba takwimu ya timu zilizochukua. Mbona hawazitoi takwimu za timu zilizochukua ubingwa wa nchi?
GB tauliza.
Umeelewa?
Bwana, huyu ni mwalimu mkuu GB 64 leo ametoa somo kubwa kuhusu nani ni bingwa kweli. Kuna data zimepikwa anasema GB hapa. Bwana, shukrani sana.